Anyone.
Na vilevile viongozi wa kidini kutoka eneo la Nyanza wameendelea kumshinikiza Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo ili kumaliza maandamano ambayo yameshuhudiwa katika kaunti kadhaa kwa majuma mawili sasa. Viongozi hao wamesema kwamba wako tayari kusaidia kuleta upatanisho kati ya pande zote mbili. Wamewahimiza viongozi kulegeza misimamo yao mikali kwani itaendelea kuleta madhara kwa nchi.
Okay.
My name is Doreen Magak from NTV.
Okay.
Baraka from KTN.
KTN.
Landa.
Okay. Okay, thank you. So I don't. Our region of Nyanza appears to be deeply in the midst of all this confusion. There is a relentless state of fear that is affecting the little development we have so far gained over the years. In view of the above, we wish to state as follows. 1, on demonstration. We urge the Azimio leadership to suspend the demos and make a new approach in presenting their demands through a judicial as well as dialogue processes. 2, let them seek a fresh appeal to the Supreme Court to revisit the opening of the server. This order was issued during the last hearings by the Supreme Court of Kenya, and it was never obeyed. Should this process fail, the nation will know where the problem lies. In view of this, we are asking the judiciary to exercise fairness and responsibly conduct itself for the sake of the nation and for the good of all of us.
Na chama kilichoasisiwa na waziri wa zamani mwenda zake Nicholas Biwott kinamtaka